Kwao, ili sisi asitupate kama yalivyowapata wao, kwa sababu kuna mashauri wanaandaa watu kwa akili ulio nayo, kwa elimu ulio nayo, kwa uzoefu ulio nao, huwezi kabisa kuyaharibu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ila mfalme alipoarifiwa, mfalme alipoarifiwa, na soma Biblia, mfalme alipoarifiwa, na sisi tuna namna ya mfalme kumwarifu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mfalme alipoarifiwa ikawaje?
Aliamuru kwa barua ya kwamba hilo shauri baya alilolifanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe, na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe juu ya mti.
Kumbe ni muhimu mfalme aarifiwe.
Rudia hapo. Rudia hapo.
Maandiko matakatifu ni neno la Mungu, na hakuna neno lenye nguvu kama neno la Mungu.
Rudiwe hapo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa neno, na pasipo neno hakuna ambacho kilifanyika kingefanyika. Na ndani yake kulikuwa na uzima, na uzima ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Neno, mbingu hazikuwepo, nchi haikuwepo mpaka Mungu aliposema neno. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumbaje? Kwa imani, kwa fahamu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Vitu visivyokuwapo vilitokea, maana Bwana ameongea neno. Relax, msiwe na wasiwasi, mabaya hayatakupata wewe. Mabaya sio kwamba hayatapangwa. No, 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 no. Lazima ujue Mungu amesema nini na Mungu ataongea nini. Sio kwamba mabaya hayatapangwa, yatapangwa. Ila hayatakupata wewe. Niulize mchungaji, una hakika? Niulize nikujibu, niulize nikujibu. Mchungaji, una uhakika? Niulize nikujibu. Mchungaji, una uhakika na ambacho unakisema? Lakini niulize nikujibu. Nina uhakika. Niulize umejuaje? Maana Bwana amesema atakuagizia malaika zake mikononi mwao watakuchukua. Ya mashaka palama malaika atakuagizia, Bwana atakuagizia malaika zake mikononi mwao watakuchukua, watakulinda usijikwae katika jiwe. Ina maana kumbe mabaya yakipangwa unahitaji malaika. Unahitaji mabaya yakipangwa, kuna mabaya yanapangwa hata ndugu zetu walinzi wetu hawawezi kusaidia. Kuna mabaya yanapangwa hata ukiwa na walinzi sungusungu hawakusaidii. Kuna mabaya yanapangwa hata jeshi letu zuri sana tulipendalo sana, ndugu zetu wa polisi wasiweze kusaidia.
Piga Gwajima.
Maana yale mabaya ni mabaya fulani yako ng'ambo ya uwezo wa kibinadamu.
Kuna mabaya yakipangwa, hata jeshi letu zuri la wananchi halina uwezo kusaidia. Kuna mabaya yakipangwa, hakuna wa kusaidia. Anasema Daudi, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye akulindaye hatalala, asiuache mguu wako usogezwe, asiuache mguu wako usogezwe. Yeye akulindaye yuko salama, yeye akulindaye asiuache mguu wako usogezwe. Kuna Bwana ambaye hauachi mguu wako usogezwe. Nitatazama milima, nitainua macho yangu, milima ipo. Sasa msaada wangu utoke wapi? Msaada wangu u katika Bwana, u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usiogope, usiogope, kwa sababu mabaya hayata kupata wewe. Sababu pekee kwa nini usiogope sio kwamba mabaya hayapo. Mabaya hayata kupata wewe. Na anasema hivi, mabaya yanapangwa na watenda mabaya wapo. Kaa kidogo, hii safari ni ndefu, kaa kidogo. Leo ninahubiri mpaka jioni. Haleluya. Kwa relax, upate sehemu ukae, utachoka, kwa sababu nitahubiri mpaka jioni. Yakapala mandolo maitaha. Usiogope, usiogope. Kwa nini usiogope? Je, mabaya hayapo? No, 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 yapo. Je, watenda mabaya hawapo? No, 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 wapo. Lakini Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, aliyesema iwe ikawa, amesema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa. Watenda mabaya waliokaribia biashara yako, watenda mabaya waliokaribia ndoa yako, watenda mabaya waliokaribia familia yako, na agiza wajikwae, na agiza wajikwae. Watenda mabaya waliponikaribia, watesi wangu wa ile nyama yangu walijikwaa, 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 wakaanguka. Ye. Anasema Daudi, jeshi litapojipanga kupigana nami, kumbe linaweza kujipanga. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kushindana kwetu sisi, watu aina yako, watu aina yako, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Yabashakaya. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche.
Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni.
Hey! Yes! Wokoe!
Wanikingie na vitani wanitosha, shari wanikingie. Kwa hiyo sema eh. Kwa hiyo sema eh. Sio kwamba mabaya hayatapangwa na sio kwamba yakipangwa hawatapewa watu maelekezo yatekeleze. Ndio maana kuna mabaya. Watenda mabaya walipokunga wanawale